Naam, bwana tunapewa nguvu na shule ya sekondari ya Ben Hubert, shule iliyopo Kivule Ilala jijini Dar es Salaam. Shule ya sekondari ambayo wenyewe wanakwambia ukimpeleka mwana anajifunza lugha hizo tatu, Kifaransa, Kichina na Kiingereza, bila kusahau Kiswahili, lugha mama ya hapa nyumbani. Unasubiri nini kumpeleka mwanao Ben Hubert aende akajifunze lugha tatu za kibiashara, lugha bora kabisa? Mwanao kwa nini akae nyumbani? Kwa nini mwanao aongeongee tu Kiswahili ovyo ovyo? Kwa nini mwanao ashindwe kusalimia wageni Kifaransa kama bonjour eh? Mwanao kwa nini ateseke? Kwa nini eh? Mwanao asije kuwa mwangaza wako wa baadaye. Mpeleke Ben Hubert Secondary School akapate elimu. Cha kutakiwa nataka ufanye jambo moja tu. Unaona hapo chini kwenye mstari wa matangazo, angalia hapo kwenye namba ya mawasiliano. Namba hiyo ya mawasiliano hiyo usiache kupita hivi hivi. Muichukue afu wapigie waambie na mtoto huku bwana na litoto langu. Naam, kaka Stanza. Bwana mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida mwanangu.
Tisha.
Nimetisha sana.
Mitandao inakufahamu.
Ah, kawaida kia kiasi chake.
Kwa nini P Diddy?
Ah, P Diddy kivipi?
Azam unaita P Diddy wewe.
Ah, sasa tumewa P Diddy, sisi wote P Diddy nimesema tumewa P Diddy.
P Diddy kivipi?
Tumewafunga huo msimu mpya mwanangu.
Bwana game jana ulionaje?
Ah, jana kama Simba ambaye ilipotea ile, unajua Simba kuna kipindi ilipoteana. Sasa hivi imerudi tena. Haina imani hiyo kwa jana kwa sababu yule jamaa alikuwa anatusumbua sana yule Azam. Ila jana umeona performance yake jana, watu wamefunguka, watu wanaonana, wanakuwa na confidence ya kupiga pasi na vile ndio mchezo unahitajika.
Kwa alikuwa anasumbua Azam, alikuwa anasumbua Dube, alikuwa anasumbua Dube.
Ndio hivyo kiujumla, kwa sababu ile si timu haiwezi kumtaja mchezaji mmoja. Walikuwa wanatusumbua, lakini mwisho wa siku tumewapiga kamba mbili kama vile.
Ile goli la pili anasema offside.
Hapana, offside refa angeweka angekataa.
Au P Diddy kwenyewe.
Ndio hivyo tena, unajua angekataa ile sio offside bwana.
Bwana mwanangu, hebu tuambie, watu wanatamani kufahamu muziki wako hasa uliuanzia wapi?
Mimi mziki wangu ni yani umekuja kwa ajili ya soka. Mimi ni shabiki wa mpira sana. Alafu na naweza kusema shabiki ambaye sina uvumilivu labda. Yani ikitokea situation labda kwenye mechi imefanya vibaya, yani kulibeba lile issue siwezi, yani inakuwa nachukua muda mrefu sana kukaa sawa. Kwa hiyo nikaamua tu ngoja ni express feelings zangu, yani maumivu yangu niyatoe kwa njia ya sanaa, kwa sababu mwenyewe najua kama kuandika mistari, najua kurap, najua ku freestyle. Nikasema sasa kama nikiwa naongea tu hakuna ananisikia, ngoja nijaribu ni post clip zangu mtandaoni, kama ujumbe ukawafikia watajirekebisha sawa, na ni kujaribu tu, mwisho wa siku ndio nakopo hivi.
Kuna situation moja ulikuwa unachanana na Michael Michano chuo cha Wasibu katika tamasha moja hivi la kitu fulani hivi. Ugumu ulikuwa wapi kukutana na Michael Michano na ugumu ulikuwa wapi kumchana Michael Michano na alipokuwa anakuchana ulikuwa unajisikiaje?
Ah, yani Michael Michano ni rapper mkali, freestyler, naweza kusema hivyo. Yule mimi nilikuwa simfahamu, alafu na ile nilikuwa kama mara yangu ya kwanza nakutana naye ile pa Michael Michano. Michael Michano ni rapper na ukiingia kiboya boya anakupasua. Umeelewa? Yaani yule ni freestyler mzuri, umeelewa vizuri. Yaani katika watu ambao nimekutana nao, labda kuna watu nimekutana nao, nimebato nao, yani na nimepima yule ni jamani yupo vizuri. Na pia na yeye anani, yani sasa hivi tumekuwa bondi sasa hivi kwa sababu tuli nini ilikopo ule ushindani ulituweka sawa. Ile game ile pale amekuja amebatwa amenichana sana, kama unaona uliona alinichana sana. Baadaye mimi nikakaa chini ya blaza, vipi? Hapana, mimi hivi na hivi, tukarekebishana. Okay, mpaka sasa hivi tupo sawa tu, lakini Michael Michano hapa mkali.
Michael Michano rapa mkali. Bwana, mimi ningependa kufahamu siku Chama anaondoka klabu ya Simba ukaamua kumtungia na nyimbo, watu wakaja kwenye comment zako wakasema bwana huyu Chama bwana tuanzishe process ya kumunfollow nini? Tuachane kwa sababu mashabiki wa Simba si ndio tunafurahisha Chama na kuwa na followers wengi. Kwako ulikuwa na ugumu gani Chama kuondoka Simba kuelekea Yanga?
Ah, yani katika Mpira wa Simba labda ambao niko napenda kuangalia. Yaani kwa naumia sana Chama asipocheza au akiwa majeruhi au asipopanga kwenye kikosi. Chama yani napenda. Yani unajua kuna mpira afu kuna ule mpira anaofanya watu haupende. Yani kama nachukulia kama Ronaldinho. Yani mpira, kuna mpira wa kawaida dry, lakini kuna ule mpira ambao mtu anakuwa hivi, unajua pasi zake hizi. Yani unakuwa unafurahi, yani ni mpira burudani. Yule ndio kati ya wachezaji ambaye alikuwa ananipa burudani yule. Yaani Chama mimi niliumia sana. Yaani bora hata ningeondoka mwingine, lakini kwa Chama niliumia mpaka ndo nikaamua kuna verse nilimtungia.
Unaimbwaje?
Ili niliongea nikasema, huko Yanga ulikoenda nice unapoteza muda, mimi shabiki yako la sasa nakuona Yuda, unalinga sana unataka tukubembeleze, kama wewe unaenda nenda Simba, sio lazima ucheze, kushobokea Simba sasa we mwanzo na mwisho, nakwambia ukweli usizani kama vitisho, dunia duara siku utapata fundisho, huwezi tuzalau timu kisa tupo shirikisho, umesahau si ndo tumekuza kwa kipaji, kwa nini usikomae na timu Kajimi Vadi, unajiita mwamba ni pasi za kisigino, mwamba wapi wewe? We ni mwamba kumshinda Dinho.
Bwana mwanangu umetisha sana mwanangu kule hizi hapa tano. Sasa mwanangu, ukiachana stori za Chama, ni kitu gani kwa sasa Simba kinakufurahisha zaidi?
Kwa sasa hivi Debora.
Mavambo.
Yaani katika wachezaji tuseme labda wachezaji wote wazuri labda, lakini kuna mchezaji ambaye ananifurahisha. Yaani unajua kuna mchezaji akikamata mpira unakuwa na imani naye, bwana ule mpira upotei, lakini kuna mchezaji akikamata mpira unakuwa unashtuka. Nadhani kama Mavambo kwangu mimi amereplace ile nafasi ya Chama kwa sababu kabisa, ni kwa sababu yani nikiangalia mchezo wake, mchezaji mwenye confidence, anakaba, anajua kushambulia, anajua kupiga pasi za mwisho, yani mzuri, yani kwa yani ni tegemezi, yani anaweza kusema anaweza kacheza nafasi zaidi ya tatu Mavambo.
Kabisa? Ndio Mavambo. Bwana sasa kuna hizi stories zinakujaga kwamba Yanga akimwona mchezaji mzuri tu wa Simba na kama wanamendea mendea. Pap Mavambo naye katua kule. Kwamba utamtolea kidongo?
Hamna, na yule hawezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Hamna, unajua kuna kwa matimu kama vile, kwa sababu kama unafuatilia soka la mbele, kuna mchezaji anamuita Jamie Vardy. Yule Jamie Vardy ni mchezaji ambaye anampenda sana. Sio kwa sababu mimi ni shabiki wa Leicester City, hapana, lakini kuna ana ule moyo, unajua anafanya timu mpaka imefika stage timu inashuka daraja, anashuka nayo. Yaani unajua kuna mtu mapenzi ya timu. Umeelewa? Yaani natamani sasa, nitamani Chama angekuwa kama Jamie Vardy. Umeelewa? Chama ni tamaa tu labda, kwa sababu siamini kama Simba hapa tulikosa pesa ya kumlipa. Nadhani kama ni tamaa tu labda kuna labda tupo shirikisho, hatutapata mafanikio, hata nini, umeelewa? Lakini kipindi kigumu na yeye akitaka tu pamoja na sisi, umeelewa? Kwa hiyo Mavambo hawezi kufanya hivyo 100%. Yaani labda atakuwa mkataba labda umeisha labda tena, lakini hawezi kufanya kuondoka pale kisa timu hii hapa nini, hamna, hawezi kufanya hivyo Mavambo.
Ushakuwasiliana na kiongozi yoyote wa klabu ya Simba Sports Club? Labda kuweza kuongea naye kutokana na nyimbo zako ambazo unaandika kuwaimbia wachezaji.
Kiongozi pale hapana. Yaani kuna sijawasiliana nao, nimewatumia message labda. Yaani niseme si najua sina access ya kuongea nao labda wachezaji washabiki wa na viongozi wa Simba, sina access hiyo, bado mimi mdogo. Sina kitengo, lakini na DM tu bana, natumia video zangu bana hizo. Kama watafungua, kama walifungua labda hivyo. Yaani sija kuongea nao na sina access.
Ukipata nafasi ya kumwandikia Ahmed Ally kakipengele kanyimbo tu kidogo, kama unavyomwandikia Chama vile nani, au kama unaweza hapa sasa hivi tolea Ahmed Ally masifa yake, mwagie maua yake.
Hamna, hapana. Hamna, unajua kuna mtu mwingine hapendi kufanya hivyo. Sasa unaangalia na mwenyewe nimekuwa kwa vipi. Na Ahmed Ally sasa bila ruhusa yake, unajua yule mtu mkubwa yule anaweza kumtungia tu mwenyewe hapendi.
Kumwimbia tu kama unamsifia.
Hamna, next clip nitamtumia, nitamsifia.
Kwa video inayokuja ni ya Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Na imani ataiona hiyo.
Yule ana mambo mengi, yani kuiona sijui kama anaweza kaiona. Yani ana mambo mengi sana.
Mbona sione clip ya mashabiki wake wa Simba?
Kwa sababu kuna clip nyingi ambazo zinazongelea Simba na nini hajaziona, hawezi yani ni unajua yule yupo busy sana. Yani Simba club kubwa, kwa hiyo yani nadhani kama siku mzima anaweza kawa yupo busy sana. Yani hata ule muda wa kurelax anapata mdogo sana. Sasa kama hivi kama tunamtumia DM zetu anashinda kufungua, tuna nini.
Sijajua, labda kama akiona nitashukuru, hata akicomment tu sawa.
Ni kitu gani kinakunyima usingizi hasa endapo Simba inacheza, afu kitu gani kinakunyima usingizi kwa Simba?
Yani kinachoniuma mimi, kinachonyima usingizi, yani kuna mimi ni mshabiki wa mpira wa Simba, umeelewa? Kuna kitu ambacho kinaumia sana ikiwa tumecheza labda hata kama tumeshinda lakini tusicheze mpira mzuri. Unaelewa? Yaani unajua kuna ile jitihada zile. Umeelewa? Yaani timu yoyote unajua kuna ushindi unapata lakini haufanyaje? Haulizishi. Nadhani umenielewa kama mtu wa mpira. Yaani mimi napenda mpira ambaye Simba wanacheza kama jana. Yaani unapuliza chini una nini lakini mpira umekuja au nini butubutu nini penalti kwa hamna, haipo hivyo. Kwa mimi napenda
Kwani Ateba yule, Ateba unamuelewa?
Ateba ipo vizuri blaza. 100% Ateba ipo vizuri yule jamaa.
Kumwandikia ngoma unaweza?
Nitamwandikia.
Kama iko tayari tuambie tu hapa, tuambie tu, waambie tu wanaokuangalia bwana ngoma yake hii hapa.
Hamna, yule Ateba ashamwandikia. Shaandikia wachezaji kama 6 nadhani pale. Kuna Mkwala, kuna Ateba, yani wengi tu, Kamara nimwandikia. Asa na kwa unatuma kwa process.
Ya Kamala nimeiona Somda, umeachia sasa hivi Somda nimeiona.
Ile ni ya Simba.
Ile ya Simba. Hebu tupige kidogo.
Ile nilisemaje? Ukishabikia Simba sio siri unafaidi. Si umeona Azam tulivyo wafanyia upididi, wachezaji wote wa Simba ongeleni. Mlivyocheza vile mimi sinaga complain. Utapenda Ahoua akikaa namba 10, Kibu Denis na spidi kama mbuni, kati kuna mida anateleza ka sabuni, mavambo ila mimi namuitaga mvunja kuni. Yani Simba hata kwa kipa tupo imara. Mwenyewe si munaona alivyo mzuri Kamara.
Bwana mwanangu unajua, mwanangu unajua. Mwanangu unajua mpaka unajua tena, mpaka unajua sana. Bwana sasa unatamani kufikia wapi na ndoto zako umeziweka katika nyanja gani hasa?
Yani kila msanii ana ndoto ya kuwa msanii bora. Yani kila mchezaji ana ndoto ya kuwa mchezaji bora, kila mtu fulani. Mimi natamani tu yani nipate nafasi kwa sababu mimi naamini nina kipaji. Yani mwenyewe ninaamini nina kipaji. Ila nafasi, unajua nafasi, nikipata nafasi natamani nifike mbali sana. Yani siwezi kueleza na mimi nakwambia kweli, yani sio mtu wa chini labda wa kusema kwamba mimi nataka tu, siwezi kulizika na nini kwamba mimi nataka tu bana nikitoa tu labda nyimbo mbili basi hamna. Mimi nataka nifike mbali. Najua tu nafika mbali. Kwa mtu nikwambia nataka nifike mbali mwenyewe naelewa.
Kwa mwanangu unataka ufike mbali. Hebu kwenye nyanja ya mahusiano na mpenzi baba.
Hamna kwa sasa sina maana.
Wagumu kidogo au?
Hamna, yani kwa sasa sina. So unajua yani hawasupport harakati.
Support harakati zako?
Yani kitu ambacho kichofanya niwe hivyo yani hawasupport harakati za kimuziki. Yani unajua
Ila jamii, familia nini na support harakati nini?
Kuna yani kama mzee wangu anasupport sana. Ni mzee wangu huwezi amini faza, lakini ananipigia simu kabisa, ananiulizia vipi clip imeendaje vipi, yani hivyo. Yani hiyo familia na support. Na mimi wanangu wote ambao wana support mimi ndo naishi nao. Ila kama mtu msupport harakati zangu lazima nikupunguze.
Unampunguza mwana ambaye support chochote kile.
Yani sio kipesa, ni kusupport. Unajua ninavyokuambia kusupport bwana. Kuna yani hata idea ile unatoa idea ile bwana, wewe mchane mtu fulani hiyo hapo umesupport.
Chana Mediali, chana Ally Kamwe.
Hiyo umesupport. Yani
Mwana Ally Kamwe unaweza kumchana au Yanga unaweza kuachana?
ile mwanangu ile timu mpinzani kwangu mimi ase.
Kuachana uweze hata kwa kimele. Unajua mashabiki nyewe mnakuwa na maneno yenu, yani imetokea tu. Imetokea tu mwanangu naachana tokea aina fulani, unaambia bwana nyie mwanangu mnabebwa goli lenu sijui mnajua nyie mashabiki.
Amna, mimi mwanangu hapo sio unakuona, yani unaharibia watu. Yani mimi ni shabiki wa Simba. Sasa nikiwa naongelea kuhusu Yanga labda napondea ya kuhusu
Kwa mwanangu baadhi ya show ambazo unazifanya town town hapa kuna show ngapi kwa haraka haraka ambazo umezipiga nzuri nzuri kabisa? Hii show mwanangu yenyewe.
Show sio show kubwa, ni performance tu za kawaida.
Wapi hiyo?
Za kichuo chuo tu, kwa sababu ni za kichuo chuo tu labda zile. Yani sijapata ile kwamba nika kabisa kuposti kabisa, hapana. Kawaida tu za yani za mtaani, kuna kitu fulani, kuna event fulani tunaenda. Na nashukuru washabiki wananipokea vizuri.
Wana kitaa nini ukikaa nao nini wanakuambia maneno gani mwanangu?
Yani wao yani Nashukuru mimi wanangu mimi wanakuwa na support yani. Yaani sawa, yani support tu, yani nikaa nao tu bana, vipi kitu fulani hivyo. Wana support harakati hivi bana, hivi bana, hivi badilisha hivi na yani hivyo. Yani wanangu mimi wanakuwa hivyo, watu washauri, umeelewa? Ndo kama hivyo.
Hivi nyinyi watu wa TikTok kwenye comment mkiingiaga mnakuwaga na feelings gani hasa ukikutana na comment zile ambazo ah, mwanangu unajua, mwanangu unajua, inakuongezea nini ile baba?
Sasa zile ndo mbaya zile. Yaani bora ukutana yani kwa mtu ambaye mwenye ndoto kubwa labda bora ukutana na comment yenye changamoto. Umeelewa? Yaani ile pale haikupush hata kidogo, unajua haikupush. Lakini sasa unazingua bana, hujui kuchana, pangilia vina nini nini. Hivyo badilisha biti bana. Zile ndo mimi nazipendaga zile sasa.
Ikatokea pap. Sasa hivi simu naita Medina nakwambia mwanangu, achia kigongo cha Simba kimoja afu nitumie na kuaje?
Faster tu kwa sababu vipo vingi, yani vipo vingi. Yani vya Simba vipo vingi.
Kimoja basi.
Yani
Kimoja cha kutuagia masela leo tumekuja kwako mwanangu na tuachia hata kingoma kimoja nini cha Simba au ndo unaona?
hamna, utaziona tu. Si clip na post clip wanangu, yani clip na cha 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 cha.
Kwa nini P Diddy?
P Diddy bana, P Diddy bana, P Diddy. Umeniuliza hilo swali mwanangu. P Diddy si kawaida tu mwanangu, nimechukua toka mstari ule nikaweka.
Ila tu story tunaendelea mjini P Diddy tu tabia take tubaya.
Mimi sitaki niongelee hiyo issue mwanangu.
Kwa nini unaongelea hiyo issue mwanangu wakati mtoto wa kiume mwenzetu bwana afu unasikia kwamba kuna mwanetu? Eh?
Hamna mwanangu, usimjaji mtu bwana. Hiyo sitaki kuongelea hiyo. Jawi watakufuata DM bwana. Unajua bwana si wadogo mwanangu, sina nguvu hizo wangu. Sio kukufuata DM dogo dharau, dogo dharau, kajikuta unafuata maisha.
Umeisha.
Hamna, siwezi kuongelea. Kama kimefanyika ni yeye labda nini sasa ukiona unaongea unajua sina ushahidi. Haya kesi nikaongea hapa, haya ushahidi kwa wapi sina.
Ila umeimba.
Mimi niliimba lakini sijamtaja mtu labda kwamba kuna kitu fulani amefanya naye. Hapana, mimi nimeingia, nimeimba tu kawaida.
We P Diddy sijui nini nini unaondoa clean sheet za wauni.
Ile kile kitendo mimi kiliniboa sana. Yaani unajua kuna vitu vingine ni jao, yani labda. Umeelewa? Yaani hivyo tu, yaani aliniuzi tu nikaongelea tu. Yaani kuna vitu mimi muziki wangu mimi na kutoa feelings zangu za moyoni kama unanifuatilia. Kitu fulani kikiniboa na kitoa. Kikifani hasa sasa kwenye mpira kwa sababu naumia sana kwenye mpira sasa hivi. Yaani ningekuwa labda mapenzi labda yananiumiza sana, ningekuwa natoa clip za mapenzi, ningekuwa na nini?
Kwamba hajawahi kukuumiza mwanangu au ndo unanipanga?
Sasa si una flash tu mwanangu, vitu vingine una flash tu na sasa hivi unaanza kufocus mambo yako. Ya show.
Hivi subiri kwanza, hivi subiri kwanza. Huyo demu wako wa kitambo hicho aliwahi kukuacha nini mkazinguana nini? Sasa hivi hajawahi kukucheki nini?
Hawezi kunicheki. Na kunicheki.
Kwa nini?
Labda mimi simpiga mikwala nimwekea defense hawezi kanicheki.
Kwa hiyo ulijilindaje mwanangu? Hebu wape ujanja wana.
Hamna, suna wangu tu unakata mosi, yani hivyo hawezi kukucheki. Na unajua anakucheki mara kwanza unampiga punch ngumu zile bana. Hawezi kukucheki tena. Hawezi, hata comment tu atalike lakini hawezi kucheki kwa sababu unajua mwenyewe amezingua.
Katika maisha mtu akikuboa kitu gani Stanza unaweza ukamind zaidi?
Kuni yani kitu ambacho akiniboa kwenye sekta gani labda?
Sekta yote ile mtu akakuboa ni yaani kitu gani ambacho mtu akikufanya kinakuboa yani?
Usnitch.
Akikusnitch kwa nini? Kwa nini yani mtu akikusnitch una mind yani?
Yani mwanangu ni snitch. Yani inakopoje? Yani ni, unajua ni bora nini? Yani wanasemaje yani? Yani usnitch ni kitu ambacho mimi sikipendi labda. Na iko kipo. Yani kwamba yani unanichola yani usnitch wewe. Mwenyewe una yani siwezi kuelezea sana lakini usnitch mimi unani.
Ni star gani wa Bongo Flava wa muziki unampenda?
Bongo Flava. Bongo Flava bwana, kuna Bongo Flava Harmonize.
Harmonize. Hip hop
Hip hop man, sijui kama utajua Nyenza MC. Kuna Nyenza wewe Google tu search Nyenza MC, kuna Disaster Vina.
wapi?
Disaster unamfahamu. Nikimbishi na wengine wametembelea, wametangulia mbele yake akina King Z.
Lunya vipi?
Ni msanii mzuri lakini sipendi tu harakati zake. Sipendi mziki wake. Yaani msanii mzuri lakini sipendi, unajua ni msanii mzuri, nyimbo zake kali lakini umeniuliza kwa mtu nampenda sana yule. Si ndio hivyo? Yani yupo ni msanii kwamba akiwa anafanya show mimi nitaenda, lakini sasa kuna watu ambao the best ambao wakisimama najua ya kwa sababu nimejifunza kutoka kwao.
Sasa Fidi.
Father Fidi namkubali pia.
Mstari gani ya kwake mwanangu ikipigwa mwenyewe tumutigize kichwa sema ya?
Kuna punch alisema ndio sio elani ndio kitani na sio ndio inaweza kuwa ndio kiundani. Yaani hiyo punch ambayo mpaka kesho naisikiliza, sijui hata mliongelea nini.
Je, msanii gani wa Bongo Movie unamuelewa zaidi yani wewe kwenye maisha yako, yani hata ukiambiwa kwamba mwana huyu hapa ametokea sasa hivi unaweza kufanya naye kazi yoyote ile?
Bongo Movie kuna mwanangu amuita Gabo, Gabo Zigamba.
Alam.
Yule jamaa anajua. Yaani yule ni talented. Yaani mimi ni mziki lakini kuna vitu ambavyo navifahamu. Yaani Gabo ni talented sana yule mtu. Yaani angekuwa mbele yani ameshatoboa yani sema ndio hivyo kibongo. Yule ni talented sana. Yaani sijui kinachomzuia ni nini. Sasa sijui ni lugha au sijui nini au sijui connection, lakini kwamba yule jamaa anajua kuvaa husika wote. Kwa sababu kuna clip, yule ni sio Makonde nadhani. Lakini kuna clip hiyo bwana leo, kuna ile movie ile bado natafuta aliact. Umeelewa? Ameact ya Kipemba, umeelewa? Anaact sasa hivi Kimasai. Yaani unajua ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Yaani kama mimi kwa mfano ni mwigizaji, nilikuwa nataka kujua labda kuongea Kisambaa labda. Nikaenda kukaa kwa Wasambaa ku adapt yale mazingira. Unajua unajitoa, yaani unajua unabidi unapoteza muda wako, unapoteza pesa zako, ni hivyo. Lakini yule jamaa na appreciate sana. Yaani anafanya kitu kwa moyo na hajawahi kuharibu.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako mwanangu.
Asante sana.
Pamoja man.